Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amina. Mpendwa msikilizaji wa Radio TaaBoraFm, kesho Januari 10, Kanisa Katoliki inaadhimisha kumbukumbu ya Mtakatifu William wa Burje, askofu. William wa Burje alizaliwa Ufaransa karne ya 12. William alikuwa mcha Mungu tangu akiwa mdogo, akitamani sana kumtumikia Mungu kama padri na mtawa. Alipenda kusali na aliwaheshimu watu wote. Alijitenga na malimwengu, akafanya malezi, akawa padri monaki, akitamani kumtumikia Mungu kwa moyo wake wote. Alikuwa mnyenyekevu, mpole, mkarimu, mnyofu na mwenye tabasamu usoni kila wakati. Alipofariki askofu wa jimbo la Baje nchini Ufaransa, mapadri walihaa kujua wamchague nani kuwa askofu wa jimbo hilo. Wakaomba ushauri kwa askofu wa Paris. Askofu wa Paris aliwaambia wapendekeze majina matatu ya mapadri wayalete kwake. Jina la William lilikuwa mojawapo ya majina yaliyopelekwa. Majina hayo yaliandikwa katika vikaratasi vitatu tofauti, vikakunjwa na kuwekwa altareni wakati wa ibada ya misa iliyoongozwa na askofu wa Paris. Baada ya ibada, askofu akatoa kikaratasi kimoja ambacho kilikuwa kimeandikwa jina la William. William akachaguliwa kuwa askofu wa Baje. Wakristo wa jimbo la Baje wakaamini kuwa Mungu amemteua awe askofu wao. Kama kawaida ya William, alijitoa bila kujibakiza kuliongoza jimbo hilo akitumia kila kipawa alichopewa na Mungu. Kwa sababu ya upole na unyenyekevu wake, watu wengi walivutwa kwenda kwake kuomba ushauri, na pia waamini walimuunga mkono katika jitihada zake za kuanzisha miradi mbalimbali ya kulitegemeza jimbo lake. Alipofariki dunia, mwili wake ulizikwa katika kanisa la Baje. Watu wengi waliokwenda kusali katika kaburi lake wakiomba maombezi yake walijibiwa sala zao. Miujiza mingi iliyotendeka kwa maombezi yake ilikuwa ni kigezo tosha kutangazwa mtakatifu. Hatimaye akatangazwa kuwa mtakatifu mwaka 1218. Tafakari. Heri walio wapole, maana hao watairithi nchi. Mtakatifu William wa Burje, askofu, utuombee. Jina langu ni Faustin Madilisha. Tumsifu Yesu Kristo.